Spika wa Bunge Job Ndugai amegeuka kuwa mbogo leo baada ya kuonana ana kwa ana na wabunge wawili ambao kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema wamewasumbua sana vichwa ama wameitikisa serikali. Hii ni kutokana na misimamo yao ambao walikuwa wakiionyesha ama ambayo waliisimamia, mmoja ikiwa swala la tozo na mwingine likiwa swala la chanjo ya COVID-19. Hapa namuongelea mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima pamoja na mbunge wa jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam Jerry Silaa. Wawili hawa wametrend sana mwezi wa 8 huu. Hii ni kutokana na kuitwa na kamati ya maadili kuhojiwa kulingana na misimamo yao ambao walikuwa wakiionyesha. Sasa spika wa bunge Job Ndugai amekuwa mbogo leo hii, ni kwa nini? Basi amefunguka mengi sana, especially kuhusiana na swala la Gwajima na ndugu huyo Jerry Silaa. Nikinukuu kile alichokisema spika wa bunge, amesema kuhusu Gwajima, sisi hapa hatuja mshtaki kama askofu, tumemshtaki kama mbunge Gwajima. Habari za uaskofu wake ni huko huko. Unaweza ukawa askofu alafu kama wenzako hawaelewi dini, sio hivyo. Hayo ni macho ya makengeza, watu ni waumini sana. Mimi ni mzee wa kanisa la Anglikana wa miaka mingi, ni nafasi ya mshauri wa askofu. Nimeshakwenda Nigeria kwa TB Joshua, nimeenda makao makuu ya kanisa langu Uyahudi, nimekwenda mara 4. Nimeenda kwenye kijiji cha Yesu Galilaya, yote ile nilitembea naijua. Nimefika Nazareth mara ya mwisho, nimeenda na mwalimu Mwakasege. Tunatamba sisi. Sasa ukiwa askofu utudanganye sisi. Dini tunaijua mnavyokwenda, sio kutumia platform ya dini kila Jumapili kuhamasisha. Tusikilize, mtasikia mabomu kesho. Waziri wa mambo ya ndani uko hapa, serikali mko hapa, hii haiwezi kwenda hivi. Hayo ni maneno ama ni baadhi ya maneno ambayo yameongea Job Ndugai kuhusiana na swala la Gwajima, huku akimkemea ama akimtaka IGP Simon Sirro kumchukulia hatua. Hii ni kutokana na pale waziri wa afya alipotoa agizo la kukamatwa kwa Gwajima, lakini IGP alizungumzia swala hilo na kwamba yeye amesikia tu tamko kwenye vyombo vya habari ama kwenye mitandao ya kijamii, lakini hajapata barua inayomhitaji amkamate Josephat Gwajima. Sasa alichokifanya spika wa bunge ni kama kumhoji sasa IGP Sirro kwamba kwa nini hajatoa ama hajafanya chochote kuhusiana na kile alichokisema waziri. Nikinukuu, mnavyokwenda sio kutumia platform ya dini Jumapili kuhamasisha, mtusikilize kesho mtasikia mabomu. Mheshimiwa Waziri ya mambo ya ndani upo, serikali mpo hapa, hii haiwezi kwenda sawa mawaziri. Vyombo vya dola vinasema sisi tunasubiri tuone jinai. Unasubiri uambiwe na nani? Wewe mwenyewe huoni? Hiyo ni kauli ambayo ameioji spika wa bunge Job Ndugai kufuatia kile alichokisema IGP Simon Sirro baada ya sakata la Josephat Gwajima la kutakiwa kukamatwa na waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Afya Dorothy Gwajima. Pia swala la Dorothy Gwajima pamoja na Josephat Gwajima lilikanganya sana watu, ambapo baadaye ilionekana kwamba kuna maslahi ya familia ambayo yanaingilia kati ama kuna vichocheo fulani hivi kama vya familia. Sasa kitu kama hicho ndicho kilicho inawezekana kabisa kilichompelekea IGP Simon Sirro kujitenga mbali na swala hili, pamoja na kwamba spika kama hivi amehoji kuhusiana na mchakato huo kwamba kwa nini haukuenda, na akimuuliza IGP Sirro kwamba yeye kama dola anasubiri kupata kuambiwa, na akihoji kwamba yeye haoni, anasubiri ambiwe na nani. Hiyo ni kauli ambayo imegonga vichwa sana vya watu. Watu wengi sana wamekuwa wakihoji kwamba spika wa bunge alikuwa ana target nini sana kuongea kitu kama hicho ama kuongelea vyombo vya dola kwamba vimekausha vitu kama hivyo. Lakini pia mbali na hayo, mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima amepata adhabu ya kutohudhuria vikao viwili vya bunge, na hivyo itamfanya kukaa nje ya bunge mpaka mnamo Januari ya mwezi ya mwaka 2022. Same same to mbunge wa jimbo la Ukonga Jerry Silaa ambaye pia amepata adhabu hiyo hiyo na hatoruhusiwa kuhudhuria vikao vya bunge na aliondolewa bungeni siku ya leo huku akitakiwa atoke nje kabisa ya bunge na asionekane kwenye viunga hivyo mpaka kauli ya spika ama mpaka agizo la spika litakapotolewa. Hiyo ni adhabu ambayo wamepewa wawili hawa ambao kesi zao ziliendeshwa ama zili make headline sana Agasti hii, ambapo siku ya kwanza tunakumbuka ama tunaweza kujikumbusha kwamba Gwajima alipoitwa na kamati ya maadili alienda, na kitu ambacho kiliwakonga watu wengi sana nyoyo ni kitendo cha kuto kukubali kukaa kwenye kiti ambacho alimwandalia na pia kuto kutumia mic ile ambayo aliwekewa, na hivyo kuiomba kamati kama ikipendezwa abadilishiwe kiti pamoja na mic. Swala hilo liliongelewa sana na watu huku wakihoji kwa nini Gwajima ameamua kufanya hivyo, kwa nini ameamua kuwakwepa kiasi hicho, lakini majibu hayakutolewa. Gwajima naye hakufunguka kwa nini alifanya hayo, lakini pia walimruhusu ama walifanya kile ambacho alikihitaji. Lakini kilichokuja kugonga pia tena ni baada ya kuitwa kwa mara ya pili ama kwenda kuhudhuria kikao cha kamati hiyo kwa mara ya pili, ambapo Josephat Gwajima yeye alikataa, ama safari hii yeye aliamua kusimama, alikataa kutumia kiti chochote wala kuwaomba mbadilishie kiti, kitu ambacho kamati ama mwenyekiti wa kamati hiyo alimhoji ama alimuuliza kwamba leo abadilishiwe nini? Lakini akasema yuko comfortable kusimama, na hivyo akasimama mwanzo mwisho wa kikao hicho. Lakini watu wengi walijaribu kuuliza kwamba Josephat Gwajima ana target nini, lakini mwisho wa siku majibu ambayo yalikuwa clear kuhusiana na swala hilo ni kwamba inawezekana alikuwa akifanya mazoezi na vitu kama hivyo. Si ajabu kwa Gwajima kusimama muda mrefu, sababu everybody knows Gwajima ni mtumishi, anasimama madhabahuni kwa masaa ya kutosha. Kwa swala la kusimama kwenye kamati ya maadili ama kuendelea na kikao akiwa amesimama, nadhani pia alikuwa comfortable kama alivyosema. Kwa swala la Jerry Silaa, yeye naye alimake headline kwa upande wake pale ambapo hakuenda siku aliyoitwa ya pili kwa ajili ya kikao cha kamati hiyo ya maadili. Badala yake kamati hiyo ilitoa agizo la kukamatwa, lakini kabla ya kukamatwa alienda na kuhudhuria kikao hicho akiwa peke yake. Yani nobody's inside. Si mjumbe wa kamati, si mwenyekiti wa kamati, bali ni peke yake akiwepo ndani humo. Hivyo ni moja ya vioja ambavyo vilitokea sambamba na kesi ambayo ilikuwa ikiwakabili wabunge hawa, mmoja kutoka jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam na mwingine kutoka jimbo la Ukonga jijini hapa hapa Dar es Salaam. Hicho ndicho kilitokea na hizo ndizo adhabu walizozipata. Je, kwa maoni yako adhabu walizopata wana deserve? Ikumbuke kwamba Slaa yeye alikuwa ama Jerry Silaa yeye alikuwa anahukumiwa ama kosa lake ambalo alitiwa kwenye kamati ama ambalo amefanywa aadhibiwe ni kile alichonukuliwa akisema kwamba wabunge wao hawakatwi tozo ama hawakatwi kodi, hivyo ilikuwa ni swala la tozo za miamala, akitetea wananchi kuhusiana na swala hilo ama mchakato huo wa tozo za miamala, huku yeye Gwajima akiwa yuko against na chanjo ya COVID-19. Hicho ndicho kilichopelekea wapate adhabu walizozipata leo. Ni hayo kutoka BILL Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde zinapokuwa zinaruka hewani kupitia hapa hapa BILL Media. Tunasema BILL Media, all updates on our hands.